Irrespective of our status in society, we have a right to being provided with the security. And for me, former members of parliament or sitting members of parliament, this, and also, like a former deputy president, if the government assesses and we present our, or somebody presents a case, it actually should be reviewed and it should be made sure that he is safe, like all of us, because I would imagine he is not just an ordinary person. He is somebody who is politically mimi ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa, kwani hii sikuwa nimejipanga? Kama ni watu wa kupanga, si basi unajipanga na vile wewe utatoroka ama nini? Hii maneno mimi nimeshangaa kwa sababu imeanza kama kitu kidogo kidogo tu, alafu all of a sudden hii kitu imepasuka, ako hapo mbele, na mimi nilikuwa sawa. Kwa hivyo mimi sikuwa na hiyo ati sikuwa nafikiri kuna shida, lakini unajua kama watu wamepanga na huwezi kusema you insist. Kwa hivyo mimi nikaona mimi sitaki kuvurutana, mimi wacha nikae pahali nitapata nafasi.
Na tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imereserviwa.
What we have seen today is an attempted assassination of the former deputy president of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua ameketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe, na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror.
Mimi nilikuwa nimesimama. Mimi naitwa Ngodho. Mimi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
Pengine furugu ikitoka ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa mazishi ama?